Kwa jina naitwa Nerro Chishenga, mkufunzi mkuu wa Furunzi FC.
Mechi imekuwaje? Sare nyumbani, unazungumzaje pengine?
Sikutarajia hii sare kwa sababu tulikuwa natarajia ushindi. Ukiangalia venye tumeanza game, dakika 5 za mwanzo tumekosa clear chance za bao tatu. Dakika ya 10 ndo tukapata bao moja, tukarelax, tukatoka first half 1-0. Jamaa amenileta kwa sababu wako na gas, wako na nguvu, wameshinda na nguvu. Tuliporudi wakakomboa, wakaongeza. Na mimi nikajaribu kang'ang'ana, ka change hiyo tactics, nikakomboa bao. Ni venye muda ulikuwa umeisha tu, lakini ningeendelea ningezidisha bao.
Na jamaa amekuelemea dakika 90. Maybe shida ilikuwa wapi hasa, kwa sababu umilisi in terms of chance creation, jamaa amekuelemea, pengine tatizo lilikuwa wapi pale Furunzi?
Tatizo tuseme ni gas. Gas ndio ilikuwa imenishia kwa sababu ile midfield yangu imeenda mpaka mmoja afeel poa. So nimemlazimisha tu kucheza pale. Sasa yule ndio kama kisiki yule teacher. Sasa yule akiwa mgonjwa tu, wale wakisikia kama ni mgonjwa, wote wana ile kufa moyo tu. Yeah.
Kuna malalamishi kutoka kwa kocha wa upinzani, amesema kwamba maamuzi ya leo hakuyaafiki kwa sababu anasema kulikuwa na baadhi ya maamuzi kidogo kwake hayakuwa sawa. Maybe unazungumzaje maamuzi?
Kiufupi hata kama mmeniona hapa nilikuwa nikimfokea nini MC, nilikuwa nikimuelezea. Sababu pale ile bao yao ya pili imefungwa, jamaa amegusa handball. Alipogusa handball, wachezaji wamenyosha mikono, akaiachilia ndo tukafungwa. Kwa sababu wachezaji walikuwa wana concentrate nini na handball. Akafunga, akanyamaza ya kwanza. Ya pili tena ikashikwa hivyo hivyo handball, akanyamaza. Tulipokomboa ndo akaanza kuongea sasa. Lakini yeye leo officiating leo imemfavor yeye, si mimi. Mimi mwenyewe imeniumiza, ndio maana hata nimeongea na referee nikamuelezea. Referee ameadmit. Amesema sawa, binadamu hukosea. Kwa sababu yeye ndo ameniumiza pale. Sasa Sango asilalamike kwa ati officiating imemuumiza. Haikumuumiza, imemfavor yeye kwake. Yeah.
Mechi mbili mkicheza nyumbani kama sijakosea, alama moja. Rekodi yenu nyumbani haijakuwa nzuri sana vile tangu mpande Div 2. Maybe shida iko wapi? Kwa sababu ugenini nakumbuka mnasafiri wachache, nyumbani shida pengine iko wapi?
Kifupi changamoto kubwa ni vijana wamepata kazi, lakini so far nimerecruit. Wako standby. Nasubiri tu dirisha lifunguliwe. Tutakuja kuona mabadiliko second leg. Sasa nang'ang'ana tu nimalize hii game. Second leg nitakuja vingine. Na nimeona yale makosa kwenye yako, sasa nimechukua watu ambao wako available naweza kuwapata kuwatumia. Wengi hapo wako kazi. Tunaona kuna wengine tumewaita wametoka Mombasa, kwa sababu wengine wako college, wengine wako kazi. Sasa mtu huwezi kumzuia asiende kazi kwa sababu ya game, kwa sababu hapa hatulipi mtu. Tunakule nako anajitafutia. Sasa hiyo ndio changamoto kubwa. Ndio maana tuweza safiri kwenda watu wachache. Anaona kama mtu ni mgonjwa tunamlazimisha hivyo hivyo aje acheze.
Neno la mwisho kwa shabiki wa soka Malindi, yule na yule shabiki wa Furunzi.
Mimi ninachosema kuwa wazidi kutusupport. Watusupport tumalize hii first leg, baki ya game moja. Tunajiokota tena. Second leg wataona kikosi sicho. Yale majina ambayo wamezoea kuona kwa first 11 watayaona sio. Na sasa hapo ndo tutakuwa tuko moto. Na waahidi hao ndo tutakuwa tuko moto sababu nimesaini vya kutosha. Katika yale mapengo yote nimeyajaza. Yeah.
Shukran sana coaches, nakutakia kila la heri.
Asante.